Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo tunaenda kuangalia namna tisa au njia tisa za kuweza kumfanya mwanamke yeyote hapa duniani, yani atamani kwa lazima kushiriki na wewe tendo la ndoa. Ina maana kuna indicator fulani au kuna interest fulani unamuonesha au kuna ishara fulani wewe mwanaume unamuonesha mwanamke. Unapomuonesha mwanamke basi unashangaa ye mwenyewe tu anakuta ameshajaa na anahitaji ashiriki na wewe tendo la ndoa. Kumbuka haya mambo ni mambo ambayo unatakiwa mwanamume uwe nayo. Haya sio tu kwa ajili ya kuwapata either mwanamke kwamba utampata ulale naye basi kuisha maneno. Hapana, lakini pia inakusaidia kukupa utundu wa kufanya ili uweze kumpata mchumba ambaye atastiki kwako na hachomoi mpaka unampata, unamoa na anakuwa mama watoto wako. Lakini pia kama ukiingia kwenye mahusiano lazima uwe unajua utundu huu wa kibunifu ambao utakusaidia usisumbuke ili kumfanya mwanamke fulani awe na interest ya kutaka kushiriki na wewe tendo la ndoa. Au hata kama mpo kwenye mahusiano, basi utumie utundu huu kumfanya mpenzi wako awe na interest ya hali ya juu ya kutaka kushiriki na wewe tendo la ndoa. Kumbuka, usipokuwa na mbinu za kibunifu za kuweza kumfanya yule mwanamke a fall in love na atake kushiriki na wewe, basi utakuwa unahangaika, unashangaa, unaingia kwenye mahusiano lakini at the end of the day unakimbiwa kwa sababu ya kukosa ufahamu wa vitu gani, utundu gani ufanye kwa mke wako ili sasa ajae na aweze kukubali chochote utakachomwambia kwa njia rahisi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima ukiweke na ukipachike kwenye maisha yako kama mwanaume, lazima uwe ni mtu wa tabasamu. Usiwe ni mtu amenuna, amekasirika, yaani ameona kama maisha sasa ni sehemu mbaya sana, au anaona dunia ni sehemu ambayo ni mbovu. Hapana, tabasamu, cheka, furahia maisha. Na hii itakupa tiketi ya kutafutwa, kupendwa na kila mwanamke atatamani sasa aseme, oh, nataka nilione ili tabasamu la huyu lina maana gani? Je, yaliyomo yamo? Na hii itakupa tiketi rahisi. Lakini jambo la pili ambalo huwa sana sana ni mbinu ya kibunifu ya kumfanya mwanamke atake kufanya mapenzi na wewe, ni lazima mshike mkono. Unapokuwa unatembea na mwanamke au umemshika au mnapiga story, basi jaribu kumshika mikono. Sio ni mtu ambaye unaongea distance huku alafu mwoga umeinama umenini. Hapana, kuwa confident, kuwa cool, kuwa calm na ongea umemshika mkono mwanamke. Hii itapeleka kama shoti ya umeme kwake ili aweze kuruhusu kufanya tendo na wewe. Lakini jambo la tatu ambalo lazima ulizingatie, lijue ni kama utundu ambao nakupa utumie na utakufanikisha. Lazima uwe ni mtu wa kutamani uzuri wake. Lakini kwenye kutamani sio mpaka umwambie live kwamba oh bana, uzuri wako uko hivi, mara nakupendaga sana. Hapana, kuna namna unaangalia mwanamke anasema oh my God, mbona huyu ananishangaa hivi? Ni nini hasa ambacho amekiangalia cha thamani? Sio unaangalia umeduaa hapana. Ila kuna namna fulani yenye mvuto unaweza umpige jicho fulani kama la kumvuta ili atake kulazimika kuja kwako ili mshiriki tendo la ndoa. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa ulifanye na ulizingatie ni kumsifia. Mwanamke anapenda sifa kuliko kawaida, lakini sio zile sifa ambazo yani zimekuwa too much. Hapana. Kwenye kusifia mwanamke usimsifie mara oh, naona sijui nini sura yako ilivyo, sijui mrembo, sijui umbo lako namba 8. Hapana, mwambie jinsi wewe ulivyo ni mzuri kuliko kawaida. Labda umbo, labda achana. Unaweza umwambie yani wewe nakuona ni mwanamke fulani ambaye umejibrand kwamba ni kama malkia fulani, kwa sababu nakuona kwanza una focus na maisha. Nakuona ni mwanamke ambaye umepangilia vizuri, aidha kwenye mavazi yako, chaguzi za mavazi yako ziko vizuri, unavaa smart na unakuwa na impression nzuri. Kwa hiyo jaribu kumsifia, sio kwa ajili ya kugusia vile viungo vyake, ila mgusie ule muonekano, appearance, jinsi alivyojibrand, alivyoweka nywele vizuri, alivyoweka labda lipstick vizuri zikamkaa vizuri, labda kope zake zilivyokaa vizuri, ila sio kumtengenezea mazingira ya ya kuona kama wewe una tamaa sana na sex, na hii itakupa tiketi ya kuweza kukubali kwa njia rahisi na mshiriki tendo la ndoa. Lakini jambo la tano ambalo lazima ulizingatie na ulifanyie kazi, unashangaa lazima umpe zawadi. Mwanamke anapenda sana zawadi, na zawadi pekee na nzuri, at least mpe maua, mtafutie ua zuri lile fresh, kama surprise tu mpatie, na hii itakusaidia sana kwa sababu ua huwa linaongeza upendo na kuonesha kwamba kuna jambo pia unahitaji in return baada ya kumpa ile ua. Lakini jambo la sita lazima ulijue, lielewe na lifanyie kazi. Lazima umnunulie nguo za ndani. Nguo za ndani ni ishara kwamba sasa umevuka ile appearance ya nje, sasa umemfuata mpaka ndani. Hii inaonyesha wazi kwamba sasa unapompa nguo ya ndani anajenga picha fulani ya kusema, ina maana huyu ameshaniangalia ndani kwamba mimi navaa labda nguo ya ndani ya ukubwa gani, size gani, nini. Kwa hiyo sasa hii inatengeneza image na ule uhitaji sasa wa kusema, oh, huyu ni kama vile sasa ameshaniangalia, kumbe umenunua nguo tu ya ndani. Na hii itafanya mwanamke atamani kushiriki na wewe, atamani kupatia tendo la ndoa. Lakini jambo lingine ambalo ni la saba, lazima ukute umfanye mwenye furaha muda wote. Usitake kumkera, kumchefua, kumchukiza. Na ukiona kama unataka utengeneza mazingira fulani ya bora, agana naye kwanza, nenda ili umwache akiwa na uhitaji kuliko kuacha umemboa. Na ukiacha umemboa mwanamke, unashangaa ukimpigia simu hatopokea, ukituma message hajibu, na hiyo huenda ndo iwe ni mwisho wa mawasiliano yake kwako. Na usipokuwa makini, unashangaa unapigwa tu kibuti kirahisi sana. Sasa ili kuepuka hilo, inapotokea tu ikaja kama conversation fulani au mazungumzo fulani ya kutaka kuleta kumboa, basi tengeneza mazingira uondoke, bora umwache akiwa kwenye hali ya uhitaji, na hii itakupa tiketi kwa njia rahisi. Lakini namba 8 ambayo lazima uizingatie ni mpikie chakula cha jioni. Sio kila siku yeye anakupikia anakupikia, hapana. Siku moja moja mpikie, mkaribishe, au kama ni mke wako basi mpikie, na hii itampa ile amsha amsha ya kusema mwanaume fulani ananijali, oh mke wangu, oh I mean mume wangu, oh ananijali sana. Kwa hiyo hii itakupa credibility. Na kama ni girlfriend wako basi mpikie, mkaribishe, umwandalie kila kitu aje ale, na hii itamuonyesha thamani chakula kilichopikwa na mwanaume kinakuwaga kitamu kwa mwanamke, na hawa wanawake huwa wanapenda sana. Ukiwa hivyo utapendwa na kila mwanamke na atatamani ashiriki na wewe tendo la ndoa. Lakini namba 9, fanya hiki kitu kimoja, mfanyie surprise. Usiwe ni mtu ambaye yani you are old, unatumia ile tekniki ya zamani ambayo nini. Lakini pia tekniki ya zamani una uwezo wa kumsurprise hata kwa kumwandikia kibarua cha kizamani zamani cha kukumbushia enzi zile za shule. Unamletea, oh dear, baada ya salamu, mimi si jambo, nakupenda sana, mimi baada ya kuona moyo wangu. Yaani unaeleza kama masihara, lakini akishaisoma yani kuna kitu fulani kitazunguka akilini mwake. Oh, huyu alikuwa na nia gani? Ana lengo gani na mimi? Kwa unakuta amekutengenezea mazingira rahisi kabisa ya kuja kushiriki na wewe. Lakini zingatia haya kwamba huyu anayekuvutia bora awe ni mpenzi wako ambaye ni mmoja unayeshirikiana naye tu. Usiwe ni mtu leo huyu kesho huyu. Hizi mbinu unazozipata usije ukazitumia. Ukizitumia kwa wengine wengine utajikuta kweli utawavuta wanawake wengi, lakini pia kuna madhara makubwa ya kuingia kwenye mahusiano na wanawake wengi, kwani utajivutia matatizo makubwa kwenye maisha. Nawapenda sana. Zitumie hizi mbinu kwa watu sahihi ili mpate yale matokeo sahihi na haraka sana. Naitwa Johannes John. Usisahau kusubscribe, like, share na comment, na hii itakufanya uzidi kuwa bora, nyota yako ing'ale, uwe na kibali na ukubalike kuliko kawaida. Asante sana.